Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Katangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Kafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kuokoa kile kilichopotea.
Amen.
Haleluya makutano. Haleluya mtu wa Mungu. Jumbe wangu jioni ya leo, karibishe Yesu nyumbani mwako ili akuokoe. Haleluya. Hebu inua mkono wako juu namna hii. Amen. Mkaribishe Kristo moyoni ndani ya nyumba hiyo uliyo nayo ili aweze kukuokoa. Nyumba anayoingia Kristo sio ile iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Naziona nyumba, watu wanaangalia nyumba, wengine wamejenga za ghorofa, wameezeka kwa namna yake, namna wanavyotaka. Wataki kumkaribisha Mwokozi ndani ya mioyo yao. Wamekaribisha dini. Dini zao zimekaa ndani ya mioyo yao, mali zimekaa ndani ya mioyo, wala hazina kazi kukuokoa kutoka kwenye dhambi. Wamekaribisha dini na maelekezo ya dini. Haiwezi dini kuokoa kukutoa kwenye dhambi. Yuko mwana wa Adamu aliye hai. Ukimkaribisha jioni ya leo mama, aingie ndani ya moyo wako, anaondoa dhambi moyoni, anageuza mitazamo, anageuza fikra mbaya, anamweka mtu awe mpya mwingine. Haleluya, haleluya. Umekaribisha nini moyoni mwako? Kila mmoja hapa ndani ya moyo, kwenye nyumba yake kuna vitu anavyo. Hata angemkuta mtu anasema naijua hii dawa, hii dawa inatibu makoo, atakaribisha yale maelekezo moyoni, yanaingia ndani yake. Baadaye naye anachuma hayo majani, anaenda kutwanga kwenye kinu, kinu ni cha kisamvu. Karibisha mapepo tu moyoni. Hey, ameniambia hii inasaidia sana. Lakini habari za Yesu, za mfalme Mwokozi, mbona unakataa zisiingie ndani yako? Huyu ndio Mwokozi wa ulimwengu. Ukimkaribisha jioni ya leo, haweza kukuokoa. Kijana utoke kwenye nguvu ya dhambi, binti utoke kwenye dhambi, baba utoke kwenye dhambi, mama utoke kwenye vifungo na uasi. Akiingia ndani yako unakuwa salama Bwana. Tunaona neno Mungu anasema alikuwepo tajiri mmoja mtoza ushuru mwenye hela. Tajiri, neno linasema alikuwa tajiri. Zakayo alikuwa ni tajiri, lakini aliona utajiri wake hauwezi kumwokoa. Aliposikia habari za Yesu alitaka kujua hivi huyu Yesu ana namna gani? Mle ndani anajiuliza mwenyewe, hivi Yesu ana namna gani? Nasikia kuna Yesu anayeokoa. Eti kama analoga, akiingia huyu Yesu ndani yangu anaweza kaondoa uchawi. Hivi ni waaje? Akawa anajiuliza iwaje? Ngoja nimfuatilie. Moyoni amejaa shauku na kiu. Wanadamu hawana kiu ya kumtaka Mungu aingie ndani ya mioyo yao, akae ndani yao. Watu wanataka uovu tu. Hata saa hizi injili inahubiriwa, mwingine anachukia kweli moyoni, yaani mimi sipendi wanayosema, hataki kumkaribisha Mwokozi. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako. Ukimkaribisha leo aingie ndani ya nyumba yako, ataondoa dhambi ulizo nazo, ataondoa umalaya ulio nao, ataondoa uongo ulio nao, ataondoa uchawi, uzinzi, ataondoa uongo ulio nao.
Vunja na hasira Bwana atakugeuza uwe mwingine. Zakayo alijiuliza mno, ni namna gani? Ni hela ninazo, lakini bado sijajua huyu Yesu anayetamkwa huyu. Akafanya maamuzi moyoni, ngoja nitafute ili nipate. Umati wa watu alishindwa kupata Yesu, akaamua sasa dawa ni ndogo, mimi ni mfupi, kufikia siwezi. Akatafuta mkuyu. Mtu tajiri kupanda kwenye mkuyu sio hali ya kawaida, ni unyenyekevu ulio wa juu. Yuko tayari hata kama atadondoka kwenye mkuyu, lakini nataka nimpate Yesu, nataka nimuone na utendaji wake, anaondoeje dhambi? Koja leo nimuone. Na Yesu ni Mungu, anaangalia nia ya moyo wa mwanadamu. Yaani mtu anataka nimuone, waje hivi, nawezaje nikageuzwa niache dhambi kweli kabisa, nisiwe mwongo, niache na kusengenya, mimi msengenyaji, ngoja nimuone huyu Yesu, waje. Kaingia kwenye mkuyu, kapanda juu. Yesu ameshajua kuna mtu ananitafuta. Yuko na kutafuta mwanadamu, fanya maamuzi moyoni, aweza kukuokoa utoke kwenye vifungo vya dhambi, utoke kwenye wizi na ula rushwa, utoke kwenye tamaa ya dhambi, utoke kwenye uvuta bangi na sigara. Anatafuta kile kilichopotea ili aweze kuokoa, aweze kukuponya. Tatizo mwanadamu hataki. Yaani hata akisikiliza injili ya hivi, unajua mimi injili za hivi sipendi. Siku moja nilikuwa nashuhudia, nikutana na mama mmoja anatwanga dawa zingine ameanika. Nikaingia kwake kumshuhudia. Pokea Yesu Bwana Mwokozi wako. Akiingia anaondoa dhambi na hutategemea wanadamu. Neno limesema imelaaniwa mtu anayetegemea wanadamu, moyoni mwake ameacha Muumba. Akiingia yeye tamtegemea Mungu, ni mponyaji, ni mlinzi, anatosha yeye, sio haya. Yaani mimi mchungaji wa Mangono umeshaniuzi hivyo hivyo. Yaani injili zako ni mbaya. Yaani kuna wengine wanahubiri injili nzuri. Nilikuwa kwenye msiba fulani akanielekeza na huo msiba alienda. Yaani huyo mchungaji anahubiri vizuri, anasema vizuri. Jiulize mpendwa, jiulize mtu wa Mungu anayetwanga dawa anasema injili nzuri, ambaye mwambi kuacha dhambi, kuacha uganga, kuacha uzinzi, hiyo ni mauti yako mwenyewe. Neno limesema mtu anayefuata dhambi afuata mauti yake mwenyewe. Na neno mwana wa Adamu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, anatafuta mwanadamu aliyepotea ili aweze kukuokoa utoke kwenye upotevu ulio nao, toka kwenye dhambi ulizo nazo. Sasa wanataka injili za kupakwa mafuta. Haleluya, haleluya. Tumekombolewa tayari. Umekombolewa huko na roga, umekombolewa huko na zini, umekombolewa mwongo. Wakati hujamkaribisha Yesu moyoni, nani amekukomboa? Zakayo alimkaribisha Yesu moyoni. Yesu alipoingia mle akasema wokovu umeingia ndani ya nyumba hii. Wewe ni nyumba, haufunuliwi wokovu ndani yako, umekataa kumkaribisha mwenye wokovu. Watu wanakaribisha mauganga ndani ya mioyo yao, wamekaribisha dini zao, wametafuta namna ya kujificha na vichaka. Namna na Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi Bwana. Ukimkaribisha leo aweza kukuokoa na msiba ulio nao Bwana. Anatoa mizigo ya dhambi, anatoa mizigo ya magonjwa, anatoa mizigo ya laana, vifungo vya roho za mababu na mabibi. Kwake tunafunguliwa na kuwekwa huru, mbali na maonezi ya Ibilisi, tunakuwa salama roho na mwili Bwana. Kwake tunakuwa salama. Hata Zakayo alipomkaribisha aliona mabadiliko, akasema I see. Kwanza Yesu alivyoangalia maamuzi ya Zakayo kupanda kwenye mkuyu, tajiri. Eti wewe na mimi ni utajiri na kusumbua, eti usiamue kumkaribisha Yesu umekuwa tajiri. Matajiri walitubu, mpaka sasa wanatubu waliomkaribisha Yesu na dhambi anaondoa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, Zakayo alifanya maamuzi. Watu saa hizi maamuzi moyoni hawataki kumkaribisha Yesu. Anaweza kaenda sokoni, sehemu anapita akamkuta mtu mwenye mazingaombwe, chekele chekele, wanaenda mbio watu kumfuata, wanakaribisha, anaongea moyoni, akimwambia haya, chukua hii karatasi meza, anakubali afanyiwe mazingaombwe, yeye awe kama nini mfano. Hata uko pesa na mezaje karatasi, anaanza kumeza karatasi, zinatoka pipi mdomoni. Na wengine wanakuja kushangaa, lina nguvu. Wanakaribisha miungu, wanakaribisha nguvu za giza. Nilienda Meatu nilikuta vitu vya ajabu.
Na watu wamejaa kama kumbikumbi. Kuna kitu kinaitwa mbina. Unaijua mbina? Niwakuta kule wana mbina wamejenga na jukwaa. Mmoja amekaa kama huko amejenga jukwaa, mwingine mwenye mbina nyingine, upite uwanja wa kanisa paka kwenye mahindi kule, amejenga na yeye jukwaa. Yule ana watu na huyu ana watu. Mchana peupe na jua linawaka, watu wamejaa. Mwanadamu, mwanadamu, naenda wapi? Yuko kumkaribisha moyoni ni Yesu aliye hai, aweza kuondoa dhambi. Kubali wa jioni ya leo akufanya kuwa salama. Zakayo alimkaribisha Yesu kwa furaha, kwa furaha. Watu neno hawataki kulipokea kwa furaha, tena anachukia. Hata akiangalia akisikiliza hii Injili, kwa bahati nzuri saa hizi tuna channel ya mahubiri, ile channel ikikuta anaifuta, pita hawa, wanatuchanganya hawa. Hataki uzima, anataka mauti tu. Ile mbina ya meatu sijawahi ona hata mimi. Chana peupe, watu wamejaa, huyu ana watu kundi na yule ana watu, alafu huyu anachukua mkuki, mchana mchana wanaroga na wanashangilia washabiki. Mwanadamu anakwenda anafanya hivi mkuki kama anachoma mtu huko anaulengesha tu, yule kule anachoma mkuki anaanguka. Wale wote wanahamia kwa huyu, wanaanza kushangilia eti yule aliyeroga mwenzake ndiye ameshinda. Walipigana, wanazuia na watu msipite kokote, leo ni vipigo. Wale walioshinda wale walianza kupiga mpaka wahemba wake, alipigwa moja mpaka damu zinavuja, wanashangilia wanadamu. Na mnene Yesu aliye hai, ukimkaribisha moyoni mwako anaondoa dhambi Bwana, anaondoa miungu, anaondoa nguvu za giza. Mwanadamu anawekwa huru, mbali na vifungo, mbali na mateso, mbali na upotevu, mwanadamu anakuwa salama. Karibisha Yesu ndani yako. Acha kukaribisha dini, acha kukaribisha mbina, acha kukaribisha hela moyoni, hazitakuokoa. Zakayo aliona si kitu atakiwa na hela, maana wokovu hana. Yeye anamwambia Yesu, mimi niko tayari, kama kuna mtu nimfanyia hila, nilimdhulumu hela yake, kwa sababu mimi ni mtoza ushuru, niko tayari kumlipa. Amefurahi kwa sababu amepata jawabu la moyo ya nafsi yake. Ndugu zangu, jawabu lako, jawabu la nafsi sio hela, wala sio elimu ulionayo, wala sio magari ulionayo, wala sio ufahari wa dunia. Yuko aliye jawabu kwa nafsi ya mwanadamu, akiingia ndani yako analeta furaha ya moyo. Maneno yake tunapoyaona tunayala Bwana, yanaleta shangwe moyoni, yanaleta furaha nafsini Bwana. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako ndio furaha. Zakayo amefurahi. Yote iliyomfanyia mtu hujuma, niko tayari nikutengeneza Bwana. Kama kuna mtu nifanyia sitofahamu kwa sababu nilikuwa sijakukaribisha moyoni, niko tayari nimpe mara nne. Unaiona hiyo furaha? Hela naona si kitu, utajiri alio nao sio kitu, pesa hizo nazo sio kitu, magorofa kaona kumbe ni mavitu ya kuharibika. Yuko anayedumu milele, kwake uko utajiri unaodumu, tutaishi naye milele. Ukimkaribisha leo utakuwa salama, utakuwa salama kijana. Usalama wa nafsi yako ni kumkaribisha Yesu aingie ndani mwako, aendeshe maisha hayo uliyo nayo, ukaache rushwa ulizo nazo, ukaache hujuma ulizo nazo, ukaache ujambazi ulio nao, ukaache umalaya ulio nao, ukaache ulevi. Watu wanafanya kazi, hela anahonga tu, ni kununua magonjwa. Mpaka lini haya maisha mwanadamu? Wakati yupo ambaye anaweza akakata kiu ya umalaya, akakata kiu ya uzinzi, ukabaki na mke wako kama mpango wa Mungu. Alisema si vyema mtu yabaki peke yake, awe na mwenzake, wawili wawe mwili huu. Wewe unao kama nguruwe, unadhani umefuga zizi la nguruwe. Wengine wamekusanya kabisa, wanasema eti wameoa. Hivi wewe wote nani au umeoa kweli? Si umefuga mbuzi hizo? Hata watoto wajui. Ndio maisha ulio nao. Akikusanya watoto anasema hivi wewe ndio unaitwa nani? Ndio maisha ulio nayo. Acha chochoroni, acha aliyotupia huko, wengine hawajulikani. Na mnene Yesu aliye hai aweza kukuondoa kwenye maisha yayo ulio nayo, akakugeuza Bwana ukawa kiumbe kipya. Maana neno la Mungu linasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yanaingia mapya.
Kwa Zakayo yaliingia mambo mapya. Hata Zakayo shangaa kwamba huyu ni wana I see. Furaha iliyoingia ndani, akasema yaani mimi Bwana niko tayari kutengeneza vyovyote unavyoniambia. Kama kuna mtu ananidai nimfanyie ambacho sio, naye Mungu nakataa, niko tayari kutengeneza.
Amen.
Tena nitamlipa mara nne na fidia. Haleluya, haleluya. Furaha iliyoingia ndani ya nyumba yake, wokovu uliingia ndani ya Zakayo, akaona usamani wa wokovu, akaona faida ya wokovu. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye ameleta wokovu kwa mwanadamu. Hana dini, hana watu, hana kuita jioni ya leo. Chukua hatua, aingie ndani ya moyo wako, aondoe vifungo ulivyo navyo, aondoe pepo za utambuzi, aondoe majini ulionayo. Majini hayawezi kukuokoa mwanadamu. Watu wanafundishwa majini na majina yake, tena wanashika. Watu wanafundishwa vitu vya ajabu, wanaviingiza ndani ya mioyo, wanavipokea tu. Anaeleka hizo vitu ambavyo ni upotevu na anashika na kutekeleza. Ni mambo ya ajabu. Anaweza kaenda kwenye kaburi mtu na elimu yake, anaanza kusema kwenye kaburi, babu, nimekuja niangalie kule kazini, unitembelee mle ofisini, woge pamoja na mimi. Yaani akili zime, shetani ni mjinga na ametia ujinga wa ajabu. Mtu yeye ni mzima, anaenda kwenye kaburi, na kaburini mle iliwekwa maiti, babu yake hakuwepo na alizikwa miaka mingi, lakini ameelekezwa na kaganga, amepokea hayo maelekezo kwa furaha, na anaenda hata kwa nauli na namna zote mpaka fika kwenye kaburi la babu. Babu, niangalie, naona kazini kule kuna mikosi, watu wananikataa kataa. Sasa babu nisaidie. Kabla hivyo mweleza mganga, amebeba na malezi, amebeba na mtama, amebeba na maziwa ya maelekezo ya mgando, atabeba mpaka na damu za kondoo na nini. Anaanza kusema mambo aliyopokea kwa mganga wa kienyeji. Kweli nafsi ni ya Mungu, roho ni ya Mungu unayopokea mwanadamu. Mwanadamu aweza kuendesha roho ya mwanadamu akupeleke mahali sahihi. Umepotea, umeangamia. Niko jawabu leo la kutoka kwenye roho za uganga na uchawi ni kumpokea Yesu aingie ndani ya nyumba yako, akutoka kwenye hivyo vifungo, akutoka kwenye uchawi na uganga. Kwake tunakuwa salama Bwana, tunawekwa huru, hatuendi kwenye makaburi. Huku unaendea mapepo tu, hata babu yako aisharipoti mahali sahihi. Baada ya kifo ni hukumu. Mungu anaelewa huyu nitakiwa awekwe wapi. Sisi ni shamba la Bwana. Hata wewe kama una shamba ukilima mahindi, lingine unavunja bichi, utachoma mwenye shamba na maamuzi. Mimi na wewe ni shamba la Bwana, tu mali ya Mungu. Mwenye mali ndiye ana mamlaka. Yaani anaweza kaamua kwamba hii nivunje bichi, haya ngoja yakauke, itaweka ya ugali. Kwa hiyo mtu akishakufa, baada ya kifo ni hukumu. Ile roho inarudi kwa mwenye roho, aiweke mahali sahihi kulingana na ilivyoishi. Yaani hapo ndio mwisho, Mungu amemaliza. Mengine madoido hayo fanya sana, utaziona mbingu. Mara baba mwangalie, amekaa mochwari, maiti imekaa siku 4, wanaanza kuchezea maiti. Mwangazie mwanga, wanaweka na mishumaa. Hata hiyo mishumaa mnamaliza hela tu. Nena Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako. Ukimkaribisha ngali hai, aweza kuondoa ulevi, aweza kuondoa umalaya ulio nao, aweza kuondoa uongo, anaondoa uchawi na mizimu. Unafunguliwa mwanadamu na kuwekwa huru mbali na dhambi. Unaanza safari ya kuziona mbingu za Baba. Tunatembea naye na kulala naye, tunaishi naye Bwana. Ukiondoka unaenda mahali sahihi kulingana na ulivyoishi. Acha madanganyo ya dini, acha madoido hayo unayofuata. Mpaka watu wanaombea eti waliokufa Mungu watoe pabaya. Hapo huyo mtu anayeomba eti Mungu amtoe pabaya, mlevi tu, anakula anakunywa bia ndiye anaenda kuomba eti Baba mwangalie Agnes, mtoe kwenye mateso. Wewe fumba kinywa, tengeneza uliye hai. Kubali kumkaribisha Yesu aingie ndani, aondoe ulevi ulionao, aondoe tamaa ulizonazo, aondoe uongo ulionao, aondoe uchawi hizo zotemeazo kwenye kiuno, hizo zinavuliwa kiingia Yesu, tena utazichukia, tunazichoma moto. Anaingia mfalme wa mfalme, tunamvaa Yesu mwenyewe, tunatembea naye, tunalala naye. Bwana anatulinda kushinda wakuu wa dunia Hai, kwake tunakuwa salama. Ukimkaribisha leo, aingia ndani ya nyumba yako, atafanyika ulinzi wa nyumba. Bwana analinda ndoa bila gharama, atalinda kazi ulionayo, analinda biashara. Kwa jina la Yesu tunakuwa salama, ndani yake tunajificha gomeni mwake, tunakuwa salama. Usalama sio matungulu unayotembea nayo, wala hirizi inayopumua. Usalama sio maagano ya kipepo ulionayo. Unaingia kanisani kama kufanya maigizo, kuroga. Huo sio usalama, hiyo ni mauti yako mwenyewe. Heri ungetubu, acha uchawi ulionao, acha ushirikina, acha maigizo ulionayo, hayatakusaidia. Ndugu zangu, ipo siku ya kilio na kusaga meno. Kiburi cha mwanadamu kitakomeshwa. Mtu anasikia Injili hataki kuikaribisha, hataki kukaribisha neno la Mungu, ila maneno ya waganga anakaribisha, maneno ya mizimu amekaribisha ndani mwake, maneno ya majirani anayo, maneno ya dunia anayo, ila neno lio na uzima amekataa. Ipo siku ya kisulisuli, ipo siku ya kilio na kusaga meno. Heri ungetubu mapema tu, ungemkaribisha mwana wa Mungu aliye hai, maana alikuja ili aokoe kile kilichopotea. Anasema naye huyu ni mwana wa Ibrahimu. Alipomwangalia Zakayo hana hila, ameamini huyu ni Mwokozi na anamkaribisha kwa furaha moyoni ili aniokoe. Alivyomwona tu ile imani iliyokuwa nayo Zakayo, kajua huyu ni mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yetu wa imani, na yeyote anayemkaribisha Yesu moyoni anaingia kwenye imani ya Ibrahimu. Akasema naye huyu ni mwana wa Ibrahimu. Mafarisayo pembeni wanasema naye huyu anaenda tu kula na wenye dhambi. Yesu ameshaona yule anatoba, anataka niingie niondoe dhambi. Wanadamu wenyewe wanaangalia tofauti na Mungu anavyoangalia. Geuka mwanadamu, moyo wako umkaribishe mwenye moyo, ondoe dhambi, ondoe upotevu ulio nao. Unazini upende usipende, mtu analewa sio matakwa yake, na shetani ameweka magredi gredi kulingana na hali ulionayo. Una hela, anakuwekea bia moja 100,000, 80,000, na akifika kwenye baa hizo ni za ghorofa na standard yake kulingana na hela ulizonazo. Mahawala anahonga magari huyo, haongi 5,000, na anakuambia akifika pale hizo bia za 100,000 moja au 80, anasema zungusha tulivyo, ngoja tunywe tubadilishe maisha. Ndio shetani amekuweka kiwango hicho, na wote wanatumika kwa mmoja. Mwingine ananua bia 2,500, mwingine yuko kwenye gongo chupa 400, lakini aliyoajiri ni mmoja, kuwapoteza, kuwaangamiza. Wote mnatenda dhambi moja tu. Yukawaza kuokoa katoka kwenye huo upotevu, katoka kwenye nguvu ya dhambi. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aweza kukuweka salama. Anamtumikisha mwanadamu kulingana na hali aliyo nayo. Uzinzi ni ule ule moja, mwingine anahonga gari hawala, anahonga nyumba, ananua nyumba milioni 40 anampa hawala, mwingine anamhonga hawala 70,000. Wote wanaenda kuzini tu magireti. Mwingine ndio anaenda hata kwenye miba tu, mmoja tumkuta hapo wanamalizana 3,000 5,000. Wote wameajiriwa dhambi moja ya uzinzi, na shetani ameweka hayo magurupu wote, msongamano mmoja ni kwenda kwenye ziwa la moto milele. Heri leo umkaribishe Yesu aingie moyoni, ondoa tamaa ya uzinzi, akugeuze kaka uwe mtu mwingine. Inakatwa kia uzinzi, unageuzwa Bwana, unakuwa kiumbe kipya. Matamaa kama fisi yanaondolewa. Utapenda mke wako tu, unapenda mume wako tu, kiu inakatwa. Akiingia huyu Mwokozi hatari. Hata alipoingia kwa Zakayo, yaani tamaa zote za rushwa, si unajua watu watoza ushuru wanapenda rushwa, ikakatwa, anarizika mapato alionayo. Ni mwana wa Mungu aliye hai, awezaye kutenda hayo kwa wanadamu, anayemkaribisha moyoni anakuwa salama ndani yake. Heri ungechukua hatua leo, mtu wa Mungu, ukakubali Yesu moyoni, ili akuokoe na mizigo ulionayo, ukaacha uganga ulionao, ukaacha utapeli, ukaacha mitandao ya filimasoni ulionayo. Watu wanatoa watu makafara, anaibiwa magari, majumba, wanakuwa na magari makubwa ya kwenda safari za mbali. Watu wanamsifia tajiri huyo, wanataka hizo sifa.
Ametoa mtoto aliyepewa na Mungu, hata sio wake, kafara. Ndio maisha alionayo, na ana dini yake. Dini haimzuii hayo. Tena kwenye dini akitoa hela kubwa ndio wa maana. Na mnena mwana wa Mungu aliye hai anaitafuta roho iliyopotea, roho iliyo kwenye makafara. Tubu, geuka leo, yuko Alfa na Omega, atakusamehe dhambi zote. Yeye ni mwamba wa miamba, yeye ni mfalme wa wafalme. Kwake kuna utoshelevu Bwana. Tukikaa ndani yake tamaa zinaisha. Tunaishi kwa mapenzi ya Mungu, anakata kiu na tamaa zote. Unadhani haya magari utaenda nayo wapi? Wangapi wametoa makafara wanakufa tena vifo vibaya vya ukatili? Matajiri wengi waliofanya makafara vifo vyao ni vibaya, na yeye anaishia kukatwa tena kwa muda anaotaka shetani. Sio kwenye mikono yako. Mtu aliye kwenye mikono ya shetani lazima shetani akuhesabie siku zako ziwe chache, kukatilie mbali kama ulivyokatilia wengine. Unachoponda utavuna. Acha leo uwe ufanye mauaji ya ajabu, ujue ujawa salama. Heri ukitubu kageuka. Kama unaendelea na hayo, na utaishia kukatiliwa mbali, msongamano wa kwenda kuzimu wote, wala utakuwa salama. Hayo mazingaombwe hayatakusaidia. Wewe fanya mazingaombwe wakati uko majani tu, na una siku chache za kuishi hapa kama mgeni. Heri ungetubu tu. Acha mazingaombwe uliyo nayo, acha kiburi cha mauti. Hiyo mauti unayotoa mauti hivyo, mwisho wako ni pabaya. Hata kibinti tu saizi kipate mimba kiasema na flash, hujawa salama. Mauti lazima kufuate tu. Heri ungetubu leo, aingia Yesu aliye hai binti, ukaacha uovu ulio nao, ukaacha umalaya ulio nao, ukatubu mauaji ulio nayo. Watu saa hizi mauaji wamekuwa wanyama, yaani bora simba kuliko mwanadamu. Mtoto anaweza kupata mimba wa form 2, anamwambia mamake, mama akasema hamna shida, twende tu tukaifresh toke uendelee kusoma. Tena asemaje, mama imeingia bahati mbaya. Malaya wako umeiokota kwenye korongo bahati mbaya. Uko wewe mwenyewe mwasherati na anatembea na mababa na dini anayo. Mpaka lini hayo maisha yasiyofaa? Anameza mavidonge ya majira mtoto hai mdogo tu, na wana mambo ya ajabu wanayofundisha. Hesabu siku zako, fanyeje? Tumia majivu hayo uliyopokea, hayo ni mauti yako mwenyewe. Heri leo ungemkaribisha Yesu aingie moyoni. Ukija kwake tunajifunza kwake Bwana. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi, unapata roho nafsini. Tunatua mizigo kwake, tunakuwa salama Bwana. Huyo ndio Mwokozi wa ulimwengu, haweza kutoka kwenye mafundisho hayo. Saa hizi wanajiona wajanja, hawabebi ovyo ovyo mimba. Unaona kanasoma mpaka form 4, kamesha zinizini ovyo tena takataka jalala, kanakuja kuolewa, yaani kamesha. Mpaka lini hayo maisha? Na dini unayo, amepokea dini moyoni, anatembea na ni kama malaya kambwa. Mpaka lini mwanadamu? Mungu akusaidie leo. Karibishe Mwokozi wako, aweza kukuokoa, aweza kufanya salama, aweza kurudisha heshima yako. Salama sio kondo, salama ni Yesu aliye hai. Akikuokoa kukutoka kwenye upotevu ulio nao, unakuwa salama, unatoka kwenye vifungo vya dhambi. Tunaishi kwa heshima ya Mungu aliye juu. Unajua tu kuheshimiwa na Mungu ni kitu cha thamani tena kupita vyote. Hata kama ungekuwa unakaa chini kigoda huna kwako, Mungu anakuheshimu, mwenye anga na mbingu, anayeamuru mawingu hayatembee. Ni heshima isiyo ya kawaida. Hatuhitaji heshima kwa wanadamu wala utukufu kwa wanadamu. Hata wanayechukia Injili, sihitaji utukufu wako. Tunahitaji heshima kwa Baba aliye hai, kwa kutii na kutembea na sheria yake, kutembea na mapenzi yake. Anasema anawaheshimu wale wanaomtumikia na kumfuata. Ukiamua jioni ya leo aingie ndani ya moyo wako, atarudisha heshima kwako. Umeporomoka na madhambi, dhambi zinaporomosha mtu, anafutiliwa mbali na uso wa Mungu. Hata Eva alivyotenda dhambi, akamwambia na Adamu afanye kinyume na Mungu, wote wakafutiliwa mbali na uso wa Mungu, wakafanya sauti njiti na wenyewe wajanja wakatafuta kona wajifiche kwenye majani. Tena Mungu anamtafuta Adamu, Adamu uko wapi? Nimejificha. Kwa nini umejificha?
Ili usinione. Dhambi. Ndivyo ulivyo hata wewe leo. Anasikia neno la Mungu anajificha kwenye dini ulionayo, kwenye matendo ya sheria ulionayo, wala hawezi kukuokoa. Heri usijifiche leo, ukakubali kutubu, aingie mwana wa Mungu aliye hai, ukawa salama Bwana. Usalama wa nafsi yako ni toba ya kweli moyoni. Aingie mfalme wa wafalme, aondoe dhambi. Hata Eva singejificha na Adamu angetubu, ingefutiliwa pale kosa. Kosa liliendelea mpaka wote tukawa chini ya laana kwa sababu ya kujificha, hawamtaki Mungu tena. Bibi alivyo mwenye dhambi hataki, hata kweli haitaki. Mchawi anasema anakaa anasema sema mchawi. Lazima uchawi useme. Ni dhambi kama uzinzi. Na wewe mchawi acha, na wewe mzinzi acha. Zote ni dhambi. Injili gani hizo? Kuna mmoja atasema, mimi nashindwa kuelewa. Mchungaji wenu injili ya ndani na nje iko sawa. Ndani nataka watu wameingia, usemi mambo ya uchawi, si wameokoka. Wewe ndio unafundisha injili za kuhubiri. Tengeneza leo mwanadamu, yuko Alfa na Omega, haweza kukuokoa ukawa salama Bwana, wala kujificha sio suluhisho. Matendo ya sheria sio suluhisho. Maigizo unayofanya hayo unajimaliza mwenyewe. Mlogi wewe ni mlogi tu. Ni ajabu hata kama umo kanisani una mapepo ya utambuzi unaloga, wewe bado mlogi. Heri yafunue tu aingie Yesu aondoe hayo. Kipindi mimi nakuwa kulikuwa na mama mmoja kule Mbeya, yule mama watu walikuwa wanamkimbia. Saa hizi wameingia kanisani wa hivi. Yule mama alikuwa ukipita na mtoto tu atapigwa jicho mtoto, akitoka hapo mtoto ni kulia tu. Kisapo tu alikuwa anasema amempiga lela. Eti. Amepigwa lela. Yaani ulali na mtoto. Wenye hayo wameingia makanisani. Wako kwa ajili ya kufanya uhuni na ujambazi wa rohoni. Heri ungetubu leo, ukaacha njia mbaya ulizo nazo, ukageuka moyoni, aingia Yesu mwana wa Mungu, hatoa uchawi ulio nao, hatoa hayo malela. Toka kwenye nguvu za giza ulizo nazo, utawa salama. Yuko mwana wa Adamu alijitoa mwenyewe sadaka. Mtu yeyote anayemwonyesha huku, nataka nimuone. Hivi huyu Yesu anayesema naondoa dhambi waje? Mtu anaamua moyoni kwa hivi waje? Anaweza kunifanya mimi nitoke kweli kwenye haya manguvu ya giza. Nataka nimuone. Mungu akiona ule moyo, lazima aingie. Lazima aingie mfalme wa wafalme, akutoe kwenye pepo za utambuzi, akutoe kwenye nguvu za giza, uokolewe, ufunguliwe. Zakayo aliokolewa akafunguliwa. Yesu akakaa ndani mwake, akaanza wanakula wote na Zakayo. Wengine wanaanza na wivu ndani. Naye ameenda kukaa kwa Zakayo. Ameingia maana moyo wake amefungua, ingie. Haleluya. Fungua moyo wako mwanadamu jioni ya leo. Aingie mwenye moyo akuokoe, uwe salama leo. Anasema wokovu umeingia ndani ya nyumba hii leo, naye huyu ni mwana wa Ibrahimu. Maana mimi nimekuja mwana wa Adamu kutafuta kile kilichopotea. Jamani, umepotea, yupo anayekutafuta. Kubali aingie sasa. Na unajua maisha ulionayo ya upotevu, mzinzi, mwongo, msengenyaji, una matamaa, una hila, unagombana, unaloga, si umepotea wewe? Haya baba wao haya. Amekuja kuokoa tena, mtu anajichengesha. Mimi sielewagi wanayosema. Ile ukisikia mengine mitaani ndio unaelewa eti. Geuka leo. Iko neema ya pekee. Mwanadamu yu hai, haweza kufanya uwe salama. Kichukua hatua moyoni, atakuokoa jioni ya leo ili utoke kwenye upotevu ulio nao. Simama kwa miguu yako miwili. Naamini Bwana amesema nawe jioni ya leo. Yeye amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ingia kwake, karibisha yeye aingie, afanye kazi aliyoichia. Aliacha enzi na mbingu ili amwokoe mwanadamu.